Welcome to Jesus Solution TV, where we spread the hope and love of Christ to every nation. Join us on this journey of faith. Our mission is to share the message of Jesus, empowering lives and transforming hearts across the globe. Through the demonstration of power, healing ministry, and powerful teachings, we are planting seeds of faith. Join us in this divine calling to reach out to communities, bringing the message of hope and redemption. Together, we can make a difference and bring the love of Jesus to the world.
God's promise in the water. Ahadi la Bwana ama ahadi za Bwana katika maji. The fundamental power of baptism does not come from the water itself, but from the word of God attached to it. Ile nguvu ya kiasi, nguvu ya Mungu haitoki tu kwa hiyo maji ambayo tumekuwa tukielezwa, lakini inatokana na neno ambalo limeunganishwa na hiyo maji. Maana sabuni ni mtumishi wa Mungu. Ukiwa na maji na sabuni, ukifanya hivi uchafu inatoka. Tumwambia Bwana mwalimu ya kwamba hauwezi ukajibatiza. Lazima kuwe na mtu akubatiza. Huyo mtu akubatiza ndio sabuni. So akiunganishwa na maji na mkono wako chafu, uchafu inatoka. Jina la Bwana lipo. Hapo sisi tumeelewa? Hapo today kila mtu ameelewa. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. So the word. Maana hata unapokuwa katika pale maji, mtumishi wa Mungu anapotaka kukuangusha ndani ya maji, lazima kuna maneno atatamka, si ndio? Hata saa nyingine utaambiwa rudia. Unaamini kwa kukufa na kukufufuka kwa Yesu Kristo. Inamaanisha lazima ukuwe sober, sober mind. That's why we don't baptize watoto wadogo. Maana huwezi uliza mtoto mdogo. Utauliza taslini, unaamini kwa kukufa? Atakujibu kweli, atakuangalia hivi. Usokani umechapa mtoto kofi. Na mimi nikuweke ndani. Unajua taslini sasa pa kuweka niweke ndani. Unaona? So that's why tuna dedicate watoto. Maana mtoto huwezi kumuuliza unaamini kwa kukufa na kwa kufufuka kwa Yesu Kristo. Mtoto atakuangalia hivi. Lakini mtu mzima tunauliza. Alafu unasema ndio naamini. Basi askofu, eh? Sasa mimi nafurahia siku nilibatizwa juzi hapo. Niona askofu alijipanga. Kwa mnaona tena kitu kingine. Askofu na overseer. Ukiona wakati unajua mimi nilikuwa wa kwanza. Alafu ufuatiliwa na Okova. Naona, walitesa wakina askofu na bishop. Sasa mimi nikiingia kwa maji nikaona tu mguu ina, wanaweka stamina. Askofu ameweka stamina. Pia overseer ame. Nikajua huyu ni bulldozer sasa. Usipochukua wanaweza anguka na mimi kwa maji yote. Lakini dunia iko na vituko. Bali dunia iko na vituko. Ni maneno. So the fundamental power of baptism does not come from the water itself, but from the word of God attached to it. The divine promise. Ahadi ya kiungu. When we are baptized in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, we are claiming God's covenantal promise. Wakati tunabatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, tunaitisha ahadi za kiagano kutoka kwa Baba yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana unakuwa kiumbe kipya, ya kale yanaondoka, mapya yanaja. Jina la Bwana lipewe sifa. The old is gone, the new has come. So the new ni nini hiyo? Promises, ahadi. So unakuwa unaweza sasa, unaweza ambia Baba ahadi ambayo unasimama kwa maandiko. Sawa sawa? Unasimama kwa maandiko, Baba unasema watoto wako watapata hii. Unasimama, yani uko na right, maana umepita kwa the passage. Yaani umepita mtihani. Sawa sawa? Jina la Bwana lipewe sifa. So ukipita mtihani unaweza kumwambia Baba, kwa vile nimepita mtihani naomba unipatie hii. Na Baba atakupatia. Kwa sababu umepitishwa kwa njia ambayo Baba anatarajia. Jina la Bwana lipewe sifa. Scriptural anchor, kiegemeo cha neno, kiegemeo cha neno. Anchor. Spiritual anchor. Without God's word, the water is plain water and no baptism. The spoken and written word, such as Christ commanded in Matthew 28 verse 19. Hiyo ndio verse mimi napenda sana maana jina yangu inapatikana hapo.
Hiyo basi nishaishika. Matthew chapter 28 verse 19. So the spoken word and the written word must be combined. Sawa sawa. The logos and the rhema. Sasa napenda kanisa hii sana. Maana kanisa hii haifuatilii vitu vingine mbali. Kanisa nafuatilia vitu vingine mbali. Sijui kama unaelewa. Hii yetu tunajumuisha hivi vitu. Tunaamini katika ubatizo wa Yohana Mbatizaji, ambaye ni wa maji mengi. Tunaamini kwa ubatizo wa Roho ama moto wa Roho ambaye Yesu anakuja kubatiza. Jina la Bwana lipewe sifa. So that spoken word, which is the power of God, the rhema and with the logos must come together. And when it comes together, inapokuja pamoja, basi malimbuko. Jina la Bwana lipewe sifa. Kunakuwa na ishara, miujiza na maajabu wakati zinakutana pamoja. Jina la Bwana lipewe sifa. Kunakuwa na ishara, miujiza na nini? Na maajabu. Tusome Matthew 28 verse 19 inasema nini? Nendeni, enendeni. Unaona? Mimi naitwa William Ende. Unaona hapa? Hii ni jina yangu hii. Unajua watu hawaoni. Unaona hii? Naitwa William Ende. Ende. Unaona? Ende. Wewe jina yako haiko kwa Biblia. Unaitwa tu ati Shipakuli. Sasa Shipakuli kwa Biblia. Mwambie watoto wenyu majina ya Biblia. Sasa watu wengine wataslimu. Miriam. Wana taslimu. Taslimu peleka huko. Nendeni basi. Enendeni, enendeni basi mkawafanya watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Enendeni. The Greatest Commission. Tunaambiwa tuende. So tunapofanya haya tunatimiza maandiko. Hatuko nje ya maandiko. Jina la Bwana lipewe sifa. Unapobatizwa tuko maandiko, hatujaenda nje. Maana sisi tunafanya yale maandiko yanatuambia tunafanya. We don't go outside the word. Jina la Bwana lipewe sifa. So tunaamrishwa. Yesu mwenyewe anasema enendeni. Anatupatia uwezo, anatupatia mamlaka, spiritual authority. Go ye unto all nations, mataifa yote, mkibatiza watu kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Scriptural anchor. So you must have spiritual anchor. Anchor. Tulikuwa nasikia maneno kwa meli cable. Anchor ni nini? Anchor. Huko baharini msenga anchor. Anchor ni nini? Nanga. Ni nanga, si ndio? Linashika meli cable, si ndio? So inamaanisha anchor yetu ikuwe ni neno, scriptural anchor. Umenisikiza? Kiegemeo chetu. Tuwe watu wa kusoma neno. Tusingojenge tu Sunday tunakuja hapa tunaambiwa neno. Na yenyewe tena tukiuliza kama sasa nikiuliza last Sunday tulijifunza nini? Mimi unaweza pata wengine walisahau. Niulize. Sitaki niulize. Sawa sawa. Haleluya. Tunaenda tu pole pole. Leo sina mambo mengi. Mwalimu ametufunza vizuri sana asubuhi. The Spirit. The Spirit, Roho, the inward reality. The inward reality. While the word brings the outward promise, the Holy Spirit provides the inward reality. Rebirth and renewal. Rebirth and renewal. Kuzaliwa mara ya pili na kugeuzwa. Tito, hebu fungua kitabu cha Tito. Tito anatuambia nini? Tito 3:5. Tito anatuambia Titus, the book of Titus 3 verse 5. Unapobatizwa unapokea ugeuzo. Unazaliwa mara ya pili. Unakuwa kiumbe kipya. Unaingia kwenye ufalme. Maana Nikodemo aliambiwa kabla uje ndiposa uingie kwenye ufalme lazima ubatizwe mara ya pili. Si mnajua story ya Nikodemo? Mnajua story ya Nikodemo? Aliambiwa nini? Ndiposa uingie katika ufalme lazima ubatizwe mara ya pili.
Uzaliwe.
Lazima uzaliwe mara ya pili. Jina la Bwana lipewe sifa. Tito 3:5, alituokoa sisi kwa sababu ya jambo lolote njema Tulilolitenda sisi, bali kwa sababu ya huruma yake, kwa njia ya Roho Mtakatifu anayetujalia tulizaliwa upya. Kwa njia ya Roho Mtakatifu anayetujalia tulizaliwa upya na kuwa na maisha mapya kwa kutuosha kwa maji. Tumeambiwa maji inaoshwa. Si inaosha? Kazi ya maji ni so tumeoshwa kwa kuoshwa. Tulizaliwa upya kwa Roho wake, Roho Mtakatifu. Sisi tumezaliwa upya. Sisi ni viumbe vipya. Ya kale yameenda, mapya yamekuja. Usibaki kwa mambo ya kale. Wacha ya kale yaende. Mbona unakwamilia mambo ya kale? Hiyo mambo ya kale ndio inaleta delays. Ndio inaleta nini? Delays, kucheleweshwa. Unacheleweshwa. Wewe ungekuwa bilionea zamani. Ungekuwa ulikuwa mtu mkubwa zamani, lakini bado umekwamilia. Umekwamilia fimbo fulani. Ati fimbo ya babu. Tinyanya aliniachia hii fimbo. Wachana nayo. Wewe ni kiumbe kipya. Tazamia Roho wa Mungu. Tazamia Mungu. Wacha mawazo yako yakuwe kwa Mungu. Consultation yako iwe kwa Mungu, na Mungu atakushughulikia. Maana anajua mahitaji yako. Hata kabla hujaenda kumuomba, anajua. Anajua mtoto wangu huyu ambaye amekubali kuongozwa na Roho wangu. Maana maandiko inasema, to those who are led by the Holy Spirit, they are the sons of God. Ni wana wa Mungu. Kwa sababu umekubali kuongozwa na Roho wa Mungu, Mungu anashuka na kukushughulikia mahitaji ya moyo yako. So tuache kukwamilia vitu za kale. Tutoke huko, tuanze kutembea katika upya. Maana ya kale yameshaenda. Sawa sawa. Tukubali mawazo yetu yakageuzwe. The renewal of our mind. Do not conform to the pattern of this world, but by the renewal of your mind. Let the mind of Christ be in you. Ile mawazo na nia ya Kristo iwe ndani mwako. Kristo aliwazia watu mema na akatuambia tuenendeni ulimwengu kote. So tuwe na hiyo mawazo, tuwe na hiyo nia ya Kristo, na basi tutapata reward ya Kristo. Reward ni nini? Thawabu ama Yesu yuaja na ujira wake mkononi. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Hallelujah. The union with Christ. The Apostle Paul writes that in one spirit we were all baptized into one body. The Spirit unites us to the death and resurrection of Christ. The book of 1 Corinthians chapter 12 verse 13. Nasema nini? Wakorintho wa kwanza 12:13. Maana sisi tukiwa Wayahudi au watu wa mataifa mengine, watumwa au watu huru, sote tumebatizwa kwa roho mmoja katika mwili huo mmoja. Sote tumebatizwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa roho mmoja katika mwili huo mmoja, na sote tukanyweshwa roho huyo mmoja. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumebatizwa na roho huyo mmoja. What is remaining is the confirmation. The man of God to confirm. Because Yohana Mbatizaji aliconfirm ubatizo wa Yesu Kristo. Hallelujah. Hey, so the question is, who confirmed your baptism? Ni nani aliconfirm? Na kama hakuna mtu aliconfirm, basi yafaa mchungaji ama mtume wetu aconfirm ubatizo wako. Hallelujah. Ubatizo wako unakuwa confirm na mtumishi wa Mungu. Yohana Mbatizaji aliconfirm ubatizo wa Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. So tunaunganishwa kwa kifo na kufufuka kwa Yesu.
Unapowekwa ndani ya maji mengi unakufa jinsi Kristo alivyokufa. Unaunganishwa na kifo chake. Unaunganishwa na masikitiko yake, yale yote aliyopitia pale msalabani. Maana ghadhabu ya amani yako ilikuwa juu yake. Ni wewe ndio ulifaa uadhibiwe. Lakini because God, for God so loved the world. Yaani Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Jamii, niona huyo upendo wa Mungu. Mungu ana upendo sana. Mungu ana upendo kwako. Mungu anakupenda sana. Alimtoa mwanawe kwa ajili ya wewe na mimi. Alimtoa. Hivi leo waambie utoe mtoto wako, utatoa? Ngumu. Lakini Mungu akasema, nenda. Akaandaa njia mbadala ya kutukomboa sisi na kututoa katika hali fulani. Na akaleta mwanawe, ya kwamba kila yote atakayemwamini basi atapokea uzima wa milele. Yoyote atakayefuata yale ambaye amefundisha, yale ambaye ametaja ama ametaka tufanye, atapokea uzima wa milele. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Ubatizo wa Roho, ubatizo wa moto, ubatizo wa neno la Mungu. Tunabatizwa kwa Roho ya Mungu. Na tunapobatizwa, huyo Roho anaanza kutusaidia. Anaanza kukupea vipawa. Unapokea vipawa vya Roho. Na hizo vipawa ndivyo unavyovitumia kujenga mwili wa Kristo katika hapa nchi ya walio hai. Jina la Bwana lipewe sifa. Wangapi tunafahamu vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani mwetu? Ha? Ni wachache. Wangapi kwa mkono wa juu? Ha. Na kwa hizo vipawa uko nazo ni moja tu ama uko nayo mbili ama tatu? Wale ambao wameinua. Ndugu anasema uko nayo mbili. Ni gani na gani? Peana kipaza sauti. Maana Roho anapeana vipawa. Unapopokea Roho Mtakatifu anaanza kupeana vipawa. Pea ndugu.
Okay.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niko na vipawa kadhaa lakini nitasema viwili. Cha kwanza, Mungu alinipa kipawa cha mambo ya technicals. Like kufanya tu mambo ya maybe mambo ya technical issues, na hata hapo ndo kazi yangu iko. Hicho ni cha kwanza. Cha pili ni problem solver. Wakati utakuja kwangu maybe tukosane ama tumekosana, nitahakikisha tukienda tuko sawa.
Amen.
Hatutakuwa tunajibizana, ama ukija uko mkali, nitakusikiza, alafu baadaye tutakuwa na mazungumzo, tutaelewana. Hicho pia ni kipawa, manake si rahisi. Acha niwape hizo viwili.
Na watu wengi wanakosa hiyo sana. Problem solving skills. Problem. So ndugu yetu ako hapo, kanisa imebarikiwa. Si mpige kanisa makofi. Hata muone Mungu amewaletea mtu aliye na ujuzi katika kutatua mashida miongoni mwetu. Unajua hizi vipawa, Paulo anasema mwili wa Kristo una viungo vingi vingi. Na hivyo viungo vinatumika ili kupanua mwili wa Kristo. Sasa hiyo ni kiungo, sawa sawa, katika mwili wa Kristo. Nani mwingine? Nani mwingine? Vipawa. Vipawa tulivyo navyo. Niliona mikono mbili hapa. Yaani hamjui vipawa ambavyo mko nazo? Wameogopa kusema? Wayuko sure? Yes. Niliona mikono kama 7 hivi. Na nimeona tu moja ndio imejibu. So inamaanisha hatujui vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani mwetu.
Ndio hii hapa.
Mnajua? Na mbona hamtaki kusema?
There is something I'm testing.
Naambiwa hapa ni clarify hizo vipawa.
Clarify hizo vipawa.
Kuna gift of faith,
Gift of faith, the 9 gifts of the Holy Spirit. You can write it down. Vipawa 9 ambazo Roho anatupatia, ambazo zimenakiliwa katika Wakorintho wa kwanza 12.
kuna gift of wisdom,
Kuna kipawa cha hekima. Kuna kipawa cha hekima. Unakuwa mwenye hekima. Hekima yako inaleta rasilimali katika kanisa. Jina la Bwana lipewe sifa. Unakuwa mtu mwenye hekima, the gift of wisdom.
gift of knowledge,
Kuna kipawa cha ufahamu. Kipawa cha ufahamu. Unakuwa na ufahamu special. Unaelewa mambo. Ukiwa na shida unajaribu, unajua kuleta hiyo ufahamu.
gift of performing miracles,
Kipawa cha miujiza, kufanya miujiza. Number 3.
gift of healing,
The gift of healing. Kipawa cha nini? Uponyaji. Kipawa cha uponyaji.
gift of prophecy,
Kipawa cha unabii. Kipawa cha unabii.
gift of speaking in tongues,
Kipawa cha kunena katika lugha. Kipawa cha kunena katika lugha.
gift of distinguishing spirits,
The gift of kupambanua roho. The gift of discernment. Kipawa cha kupambanua roho.
and then we have the gift of interpretation of tongues.
Imebaki moja. Interpretation. Pigia ndugu yetu makofi. Kipawa cha kutafsiri lugha. Second last. Oh, imefika nani? Oh, second last. Second last alisema gani? Discernment.
Discernment.
The gift of discernment. So hizo ni vipawa ambazo Roho anapeana. Lakini kuna vipawa vya kuzaliwa. Sawa sawa? Yenye baba amekuwa akifundisha hapa Exodus 35. Baba amerudia ile. Ameongea hapa mpaka hata akili kichwani, Yesu moyoni, nguvu kiunoni, pesa mfukoni, kazi mkononi. Mzee ameongelea hiyo vipawa sasa za kuzaliwa. Yesu kwa na vipawa vya Roho. Na unapotamani hizi vipawa vya Roho, Roho anakuja anakupatia. Na anakupatia kulingana na uwezo wake. Yaani ni Roho anaamua. Anaweza kupea hata vyote. Msikia amesema kuna vipawa vingi sana. Hata mimi niko na vingi. Kama mjui hiyo. Na. Sawa sawa. Lakini kuna vipawa vya kuzaliwa. Exodus. Baba amesema Exodus 35:30 hapo. Ya kwamba amemjaza Bezaleli na Aholiabu Roho wa Mungu katika ujuzi. Katika ujuzi. To become a designer, si ndio? Designer in skills, designing, nasumbwanga mimi itaje. Ni cunning, eh? Yaani kufumua, unafanya tu vitu, eh? Hata keki unaunda keki nyingine style nyingine. Nyakaso akikuja unakumpea tu bei ya mwenyewe anakubali. Eh? Sababu yani vile umeitengeneza, yani ni kuna ujuzi fulani, creativity and innovation. You become creative and innovative. Jina la Bwana lipewe sifa. So hizo vipawa vya kuzaliwa na vipawa vya Roho zote zafaa zitumike katika nyumba ya Bwana. Na nyumba ya Bwana isiwe na pengo. Sote tusimame. Elewa nafasi yako katika kanisa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ushikilie, shikilia kabisa. Maana God who sees in secret shall reward you in public. Mungu aonaye katika siri atakujibu kwa wazi. So hiyo asha ifanye tu. Ifanye tu kwa kumaanisha. Kama hutaifanya tena, na Mungu atakupandisha ngazi. So Roho anatu empower. The Spirit of God empowers us. Empowerment beyond conversion, the baptism of the Holy Spirit empowers believers with Boldness and spiritual gifts to live a transformed life and share the gospel. Hiyo Exodus. Exodus 35 verse 31. Amemjaza roho yake. Bwana anapokujaza roho yake, amempa ujuzi, akili, maarifa na ufundi. Kwanza unajazwa na roho wa Mungu. You must be filled with the Holy Spirit. Unapojazwa, huyo roho anaachilia maarifa, anaachilia akili. Unajua hivi leo nilipokuwa baba akifunza hapa, kitu kanikujia tu. Ngaje mimi ni mchungaji, nataka niseme kitu. Ni roho, eh? Watu wanasemaga akili. Ati kitu iliniingia tu, eh? Hiyo vitu ya kusema roho si kitu. Holy Spirit is a person, okay? Sawa sawa. So roho wa Mungu akanishukia tu, nikaanza kuona napiga blocks. Hivi tunang'ang'anaga na magari, kubeba matofali nini. Si nipigaga tu block hapa kwangu. Niko na kijana mwingine hapa ananichoteaga mchanga kwa mtara hapa, anaitwa Said Saleh. Ananiombeanga baraka sana. Huyu amebarikiwa kabisa. Maana nampeanga sukari ya kuingia kwa nyumba. Unaona? Na niletea mchanga ile ya barabara. Kwanza ni mchanga rawe. Hiyo ukifanya na kujenga nayo nyumba, piga linto, ni tindo hiyo inaruka juu. Kwa sababu iko na mawe. So ikishikana na simiti inakuwa kali, nyumba inakuwa. So kijana nikamwambia leta mchanga. Hapo bei ananiuzia nayo ni baro moja, siwezi kuambia. Ni bei nyingine hata mimi nashangaa. Wengine wanauziwa 200, 150. Lakini mimi nauziwa 70. Oh, nimesema sorry. So ana unajua nishasema hii ndio shida ya kuwa mtu akuongea sana. Unashika yako umesema. So kijana akaleta mchanga, mchanga, mchanga. Nikaenda huko chini kukomboa hiyo mashini kati ya kupiga block. Siku moja 200. Siku moja. Nikakomboa kwa siku 5. Hiyo siku 5 ndio ilienda tu free. Sababu nilipika tu siku moja, hizo siku zingine nne zika, yani pesa yangu ilipotelea tu. Juu kumbe kupiga hizo block inakula simiti. Simiti inaenda kama kunguru. Block simiti 5, yani inaisha tu haraka. Mpaka unashangaa. Hata ile siku ile ikakuwa, lakini Mungu naye akanitumia kijana ambaye ni ndugu ya Ingosi. Unajua Ingosi rafiki yangu hapa. Ndio kijana akaniambia hii mashine toa, mashine niko nayo kwa nyumba tu. Huyo uchukue ufanyange kazi. Na akanipa mashine. Sasa hii napiga block yangu, hata ukienda sasa kwangu ni mablock napiga. Hata nishaamsha bed sita. Kuna bed sita ishafika kwa linto. Mbili. Napiga tu block yangu. Nunua simiti nachanganya na mchanga. Alafu hiyo mashine kati unagongoka namna hiyo. Unajua niliita fundi siku ya kwanza. Mimi nakuitanga afu nakaa kando. Niko sharp. Kuangalia vile unafanya. Kesho yako kazi imeisha. Itwa sharp boy, eh? Kuwa sharp lakini hapo usipokuwa kazi inaisha kesho yako. Sasa ni kazi strategic position. Ule unagongoa tu, unaweka mchanga na kijiti, alafu unaweka juu, pika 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 pika, alafu unafungua unafungua unatoa unatoa. Haya ni kazi hata uhitaji kwenda class. Uhitaji kwenda RPL, Recognition of Prior Learning. Nikawa nimeshika hivyo. Sasa hii napigaga tu mwenyewe, hata kwa sasa nimepiga, jana nilipiga hii, inakauka. Sasa nimeweka mahali, eh? Sasa nikaona hii moja, eh? Sasa nataka nipige ifike kama 500 hivi. Na niamuke na mabedi sita hapo. Unaona maneno hiyo? Kwa sababu mimi mtu wa imani. Na imani yangu inasema, and thou shalt sojourn. If Abraham sojourned, who am I not to sojourn? Do you know sojourning? Unajua mwalimu amesojourn kitambo. Sojourning ni kumiliki nchi ya wageni. Hey! Sijui kama ni Mombasa, Webuye, Kitale, Lodwar. Lakini sasa mambo ya Waluhya yananisumbua kidogo. Tena nikitoka tena iwe MCA itapotea. Sasa hapo ndo na consult. Sawa sawa. Hey, and thou shall sojourn. Abrahamu akamiliki nchi ya wageni, ya ugeni, si ndio? Hey, sasa hivyo tunapanga panga namna hivyo. So Mungu anakujaza na roho, roho wa Mungu. Roho hapo unapojazwa roho, roho anakupatia maarifa. Roho anakupatia busara. Roho anakupatia ufasaha. Anakupatia hekima. Yaani unafanya vitu kama wazimu lakini inakuwa kitu nzuri. Ushaona mtu anafanya vitu kama wazimu, yaani unakaa kama wazimu. Unajua mimi ukinipata nimevaa nguo zangu za kazi wewe watu wanaweza shangaa. Yaani unakaa tu wazimu.
Kinyasa, eh? Lakini vitu nafanya baadaye inakuja inakuwa kitu kizuri, watu wanaanza kukutafuta. So tutamani tujazwe na Roho wa Mungu. Tutamani tuongozwe na Roho wa Mungu. Tutamani tuingie ndani katika neno la Mungu. Tulifahamu neno la Mungu kwa kupitia msaada wa Roho wa Mungu. The intertwined connection. Because this must go together, the Spirit and the Word. Don't read the Word of God without the Spirit of God, because hautaelewa, hautafahamu. Jina la Bwana lipewe sifa. They are unseparable. You cannot separate the Spirit and the Word of God. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana wale walioandika neno la Mungu walikuwa inspired na Roho wa Mungu. So inamaanisha ndio uelewe, lazima uwe na huo Roho ndio uelewe neno la Mungu. So tukue tu hapo, tubatizwe kwa neno na tubatizwe kwa Roho, alafu tubatizwe kwa maji mengi, tunakuwa kamilifu. Na tunapokuwa kamilifu, basi kufanya kazi ya Mungu hatusukumi, tunafanya tu kazi ya Mungu, kazi ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Tuweza tukaamuka. Nahitaji damu yako Yesu itiririke moyoni mwangu, na mapenzi yako ewe Bwana.
Sema nahitaji
Nahitaji damu
yako Yesu itiririke moyoni mwangu, kwa mapenzi yako ewe Bwana.
Mapenzi yako yafanyike. Nahitaji damu,
Blood.
damu ya Yesu
I provoke the blood. The power that is behind the blood of Jesus.
moyoni mwangu.
I provoke that blood to take in the name of Jesus.
Ewe Bwana Yesu, nahitaji damu,
In the name of Jesus. I come as a servant of God. I come in the name of Jesus.
malaika wako wazunguke nami,
In the name of Jesus. I call upon the blood of Jesus.
tiririke moyoni mwangu Bwana Yesu,
The blood of Jesus.
mapenzi yako Yesu.
The blood of Jesus. All over this place. All over this place.
Nahitaji Bwana
All over this place. The blood of Jesus.
damu ya Yesu
The blood of Jesus. The blood of Jesus. Damu ya Yesu inayo ukombozi, kutukomboa kutoka kwa maradhi, kutoka kwa maradhi, kutoka kwa magonjwa.
ewe Yesu, nahitaji damu, damu ya Yesu
Ndiyo damu ya Yesu leo naitia siku ya leo. Ewe Bwana, ewe Bwana, ewe Bwana, tazama wameacha mbele zako, wamekuja kwa hekalu lako.
mapenzi yako Bwana. Nahitaji Bwana.
E Bwana, unawafahamu, unawajua, unawajua Bwana. Ulimjua Yeremia kabla hajaingia kwa tumbo ya mama yake. E Bwana, ukampaka mafuta siku ya leo, paka nyanya huyu, paka mafuta, paka roho wako kuanzia siku ya leo, ya kwamba Bwana unamgeuza, unamgeuza Bwana, anaanza kutembea katika uhuru wako, anaanza kutembea katika uhuru wako. E Bwana, naachilia kichapo juu ya maisha, juu ya mtu ambaye Bwana hahitaji maisha yake iendelee, familia yake iendelee.
Moyoni kwa yako wewe Mungu, mimi naomba,
E Bwana wa majeshi, naachilia nguvu zako, naachilia mamlaka yako, naachilia uwezo wako. E Bwana, mponye kwa jina la Yesu.
nahitaji damu yako Baba itiririke mwilini mwangu kwa mapenzi yako wewe Bwana, ninaomba, nahitaji damu,
Yes, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, damu ya Yesu. Damu ya Yesu juu ya mama huyu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikafanye zako. Damu ya Yesu ikamkomboe. Damu ya Yesu ikamweka huru. Damu ya Yesu ikamweka huru.
damu yako Yesu
Damu ya Yesu ikamweka huru.
itiririke maishani
Damu ya Yesu ikamweka huru kwa jina la Yesu.
wewe Bwana.
Yes.
Yesu, Yesu, nahitaji damu yako,
Yes. Yes.
damu ya ukombozi
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
moyoni mwangu
Kwa ushuhuda wao, kwa damu ya mwana-kondoo wakamshinda shetani. Leo ewe shetani, shetani wa maradhi, shetani wa magonjwa, leo twakuamuru, leo twakukemea, leo twakukataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana, nahitaji damu, ita damu ya Yesu
Ewe shetani wa kichaa, ewe shetani wa kichaa, siku ya leo twakukataa, twakuharibu, twakufutilia mbali kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
moyoni mwangu wewe nahitaji Yesu,
Achilia watu hao, achilia wapendwa hawa, waachilie siku ya leo, siku ya leo twatangaza hukumu juu ya mapepo, juu ya maradhi kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Yesu, damu ya kukomboa. Nahitaji damu, damu yako itiririke moyoni mwangu.
Kila goti itapiga, kila goti itapiga kwa jina lako, kwa jina la Yesu.
Wewe Bwana,
Kila goti, maradhi ipige goti, maradhi inyenyekee.
nahitaji Baba
Yesu, tamalaki juu ya maisha yao, tamalaki juu ya maisha yao, kutana na mahitaji ya moyo yao.
Yesu, nahitaji damu yako ikatiririke moyoni mwangu wewe,
E Bwana wa majeshi,
kwa mapenzi yako Bwana Yesu, nahitaji damu, damu yake Yesu itiririke moyoni mwangu kwa mapenzi yako wewe Bwana, ninaomba, nahitaji
Yes, yes, anza kuwakomboa, anza kuwakomboa, anza kuwakomboa Jehova, anza kuwakomboa Bwana, anza kuingia katika miili yao, anza kuingia katika miili yao. Baba, toa sumu ya mapepo, toa sumu iliyo ndani mwao, toa sumu iliyo ndani mwao. E Bwana wa majeshi, watie wakfu, watie wakfu siku ya leo, achilie Roho wako aje juu yao Bwana, akawatenge Jehova, kwa jina la Yesu.
nahitaji damu ya Yesu, nahitaji msaada Bwana, mapenzi yako, mapenzi yako Baba, nahitaji damu
Naachilia nguvu za Bwana, naachilia mamlaka ya Bwana, Arejesha, arejesha, arejesha afya, arejesha afya, arejesha afya, arejesha afya, arejesha afya iliyoliwa na madumavu, iliyoliwa na parare, iliyoliwa na parare. Bwana rejesha kwa jina la Yesu. Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Najua mama huyu unamjua Bwana, unajua hitaji ya moyo yake.
Uliyetenda, Yesu uliyetenda tena sasa.
Mama huyu namleta mbele zako, unamfahamu na kumjua Baba, namleta mbele zako Baba, kutana na matarajio ya moyo yake, matarajio ya
Yesu,
Batiza mtu kwa moto wa Roho. Batiza mtu kwa moto wa Roho. Batiza mtu kwa moto wa Roho. Moto wa Roho. Moto wa Roho.
Uliyotenda nyakati zile, uliyotenda tenda sasa.
Moto wa Roho. Moto wa Roho. Moto wa Roho. Batiza mtu siku ya leo Bwana. Yes. Wacha Roho wako aje juu ya mtu siku ya leo. Jehova Shammah. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana.
Uliyotenda mwana wa Mungu, uliyotenda tenda sasa.
Asante Bwana. Asante Bwana. Yes. Oh. Ah. Yeah. Ah. Yes.
Uliyotenda Bwana, uliyotenda tenda sasa.
You did it and you can do it again. You did it and you can do it again.
Asante Bwana,
You change it not. You change it not. You change it not.
uliyotenda Baba yangu, uliyotenda tenda sasa.
You poured your spirit upon the 12. In the days of Apostle Paul, you poured your spirit. In the days of Apostle Paul,
Uliyotenda Bwana wa Mungu, uliyotenda tenda sasa.
to the disciples of Apollo, to the disciples of Apollo, you poured your spirit. Pour it.
Tena makuu. Yeah.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja kwako, naja kwako. Sema Bwana Yesu,
Amen.
naja kwako, naja kwako. Mimi Silas nimezaliwa katika dhambi, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba utoe jina langu katika vitabu za wenye dhambi na uliandike jina langu Silas katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka, nimeokoka. Sema tena nimeokoka kwa sauti. Kuanzia leo nimeokoka. Inua sauti, nimeokoka. Tena Silas, sema nimeokoka. Tena sauti kidogo, nimeokoka. Amen. Pigia Bwana makofi Silas anapompokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anamfanya kuwa kiumbe kipya, na kuanzia leo ni Silas wa Yesu. Damu ya Yesu Kristo inayotakasa kila aina yote ya uovu ikamtakase na ikamhifadhi katika hema la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu ya maisha ya Silas. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu ya wokovu wa Silas. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu ya nyayo za Silas. Damu ya Yesu Kristo, ita tu damu ya Yesu kanisa, ambia damu ya Yesu ikamtakase Silas. Damu ya Yesu ikanene mema juu ya Silas. Damu ya Yesu inenayo mema kuliko damu ya Abeli, ikanene mema, ikanene mema. Nyosha mikono zako juu, nena mema juu ya Silas kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Nena mema, nena mema, nena mema, nena mema, nena mema, nena mema. Nyosha mikono zako juu, nyosha mikono zako juu kwa jina la Yesu. Yes, Lord, we thank you and we bless you. Thank you, Father, for saving Silas. And from today, he is your child. My God, show yourself as a father to Silas. Lead and guide him. My Father, may the altar of Calvary speak better covenant than the covenant of Irubi, than the covenant of the forefathers, than the covenant of the witches and magicians. Let the blood of Jesus, let the altar of Calvary, Ratabosakayata, speak deliverance, speak salvation, speak healing, speak a sound mind in the name of Jesus Christ. The Lord, you've not given us the spirit of fear, but you have given us the spirit of power, the spirit of a sound mind. And Lord, by your spirit, we release the Spirit of God upon the life of Silas, upon the mother of Silas, upon the mother of Joy, in the name of Jesus. Baba, Roho Mtakatifu, Roho wa nguvu akamshukie, Roho wa akili timamu akamshukie, Roho wa uzima na uhai akamshukie. Kuanzia leo tunabomoa kila madhabahu. Anza kubomoa kanisa, bomoa, bomoa kila madhabahu, matandiko ya waganga washirikina, bomoa, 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 bomoa ndani ya maisha ya wapendwa.
Teketeza kando kando ya mito, kando kando ya mipaka ya shamba, katika maboma ambapo wapendwa hawa wanatoka, tunatuma malaika, jeshi la mbinguni na moto wa mbinguni, wakazuru boma hizi, wakazuru mipaka ya mashamba haya, wanaodai udongo, wanaodai mashamba, wanaolemaza ni kwa ajili ya urithi, kando kando ya mipaka ya shamba, chomeka, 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 kila matandiko, kila matandiko, kila madhabahu inayolia kinyume na wapendwa hawa iliyopandwa kando ya mipaka ya mashamba yao, kando ya mito zao, ndani ya maisha yao, katika mili zao, moto wa Roho Mtakatifu, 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 katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunawatenga. Jehova, tunawatenga. Jinsi ulivyomzingira Ayubu na boma lake kwa upinde wa moto, tunatuma upinde wa moto katika boma zao, katika gates zao, katika mipaka ya mashamba yao. Moto wako wa Roho Mtakatifu, upinde wako wa moto Baba, ukazingire na kuteketeza kila aina yote ya mapando yasiyopandwa na Baba. Ratabosaka yanta ratabobosaka ratayabobosaka. Anza kung'oa, anza kung'oa, anza kung'oa, anza kung'oa kila pando lisilopandwa na Baba wetu wa mbinguni. Ng'oa, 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 ng'oa ndani ya maisha ya wapendwa. Ng'oa, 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 kanisa, ng'oa katika jina la Yesu Kristo. Tunapanda uzima, tunapanda uzima, tunapanda uzima uliodhihirika ndani ya Yesu Kristo katika maisha ya wapendwa hao, katika mipaka na katika malango zao, kando kando ya mito, tunapanda uzima huo, uzima uliodhihirika ndani ya Yesu Kristo alipokufa na kufufuka, ishara ya kwamba ndani mwake kumejaa uzima na ndani mwake hamna mauti. Baba, maradhi na magonjwa haingemuweka kaburini. Baba ameshinda mauti na uzima utele ndani ya maisha ya Yesu Kristo. Yesu Kristo, mfalme wa uzima, ukalete uzima, uzima timilifu. Manake mwana akikuweka huru, anakuweka huru kweli kweli. Akasema Yesu ya kwamba nimekuja ili muwe na uzima na uzima tele tele. Baba, achilia uzima wako wa tele ndani ya wapendwa hawa. Ondoa kila maumivu ndani ya maisha yao, ondoa kila uchungu ndani ya maisha yao, ondoa kila huzuni ndani ya maisha yao, ondoa kila udhaifu ndani ya maisha yao, ondoa kila vifungo rataboshaka, ili Bwana wawe na uzima na wawe na uzima tele tele katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru, tunawafungua kwa damu ya Yesu, tunawafungua kwa malaika wa Yesu watakatifu, tunawafungua Baba, tunawafungua maisha yao toka katika minyororo ya mateso na shida. Bwana, tunawafungua ili wawe wazima na wawe na uhai. Bwana, wapate utele wako, amani ipitayo fahamu zote za wanadamu ikawatawale mioyo zao na miili zao, na ni kwa jina lako la Yesu Kristo na kanisa tuseme, shangilia jina la Yesu. Wapendwa hawa wanaporudi kuketi, Bwana amewatenda mema. Anza kuangalia ni wapi ulikuwa na shida, Silas. Angalia ni wapi ulikuwa unaumwa. Bwana anatenda, atazidi kutenda, na yule aliyeanzisha kazi njema ndani mwenu ataikamilisha. Haleluya.
Sana. Kama Naaman, tawaambia mara tena na tena ya kwamba Naaman akaambiwa ya kwamba enda jitumbukize mto mara ngapi? 7. Naaman akajitumbukiza mara ya kwanza, ukoma bado uko. Lakini Bwana alisema mara ngapi? 7. Kwa hivyo pia nawahimiza katika Kristo, zidi kujitumbukiza katika mto ambao ni madhabahu mara kwa mara, na Bwana anazidi kutimiza agano lake nanyi. Alianzisha kazi njema ndani mwenu azidi kukamilisha kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Nani ako na ushuhuda yale ambayo Bwana ameanza kutenda ndani ya maisha yake? Tunaporudi kukaa, ukiwa na ushuhuda utaanza kusema, alafu tutazidi kuomba na wewe, na Bwana atazidi kukamilisha kazi njema aliyoanza ndani mwako. Nani ako na ushuhuda? Wageni wetu. Karibu mama, Mama Joy. Karibu shuhudia kazi njema ambayo Bwana ameanza ndani ya maisha yako. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mungu ni mwema. Tangu mtoke kwangu Jumapili kwa kina Joy. Wacha naanza na maneno ya Joy. Joy amekuwa mzima kweli kweli. Ameamuka, ameenda kufanya kazi yake. Ameanza
Shangilia zaidi. Wapi Joy? Mama akiongea wewe una confirm ni kweli. Penye anadanganya pia unasema. Kimbia, kimbia. Haya, haya.
Huyu msichana Joy,
Yes.
sijui hata nifanye niseme nini.
Shukuru Mungu.
Kushukuru Mungu. Kwa maana huyu msichana, si nilimwambia vile mlikuwa kwangu, alilala chini miaka 2. Mimi nilikuwa natoka na wacha tu mlango inakuwa tu hivyo. Nakuja na nampata tu bado tu hapo chini. Hakuna mtu alikuwa anaingia kwangu. Hata semeki wake walikuwa wanaogopa kuingia, watashikwa na hiyo ugonjwa. Hao waombezi ndio walikuwa wanakuja kwangu kila siku, huyu mmoja na huyu mama huyo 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 kitambaa nyeupe huyu, na kijana mwingine Kevin. Mama, hao wamefanya kazi. Mungu mwenyewe awalipe.
Apewe sifa. Amen.
Sina ya kulipa.
Amen.
Nikuje kwangu. Nilifika mahali nikasema, Mungu, afadhali mimi nikufe Joy aamuke. Kwa maana huyu ni mtoto wenye anataka atafute alete mimi nikule. Analala chini, tunalala njaa, tumevumilia. Wasichana wenye mmeoleka, muombe Mungu. Msikuja hapa kutembea tu. Huyu Joy alifika kwa maneno mahali alioleka. Lakini hii kanisa sijui huyu msichana
Ni Yesu.
tangu mtoke Jumapili ameamuka na biashara yake.
Amen. Shangilia jina la Yesu.
Hata saa hii anataka kuenda kuchukua hapa viazi aende achonge aweke kwa meza.
Haleluya. Na tunatuma wateja wazidi kuongezeka kila wakati.
Na
Tunaomba kibali katika biashara, kazi ya mikono yako imebarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
hata mimi nilikuwa sina sadaka, alinipea asubuhi.
Pigia Yesu makofi.
Niseme hivi, mniombee vile mama ananiombea, hata nyinyi mniombee. Hii mguu inaniletea mpaka naangalia mbele nasema sinikufe tu. Kwa maana hii mguu nilianguka kama naenda mtoni.
Kwa hivyo mama, kwa ufupi, ungependa kuishi ama kufa?
Napenda kuishi.
Kwa hivyo kama unapenda kuishi na uwe hai, upate nguvu.
Napenda kuishi. Napenda kuishi. Napenda kuishi kwa maana hii mguu inanimaliza nguvu.
Na tena Mungu ameshaanza kutenda.
Nataka
Unajihisi namna gani vile wamekuombea mguu?
huyu msichana atafuta aniletee nikule.
Na we pia utoke.
Na mimi tena nitoke.
Mungu abariki kazi ya mikono yako.
Hata sijui niseme nini.
Sema ni asante.
Hata huyu kijana ameingia kwangu na nguvu.
John. Si ndio?
Na hao wasichana.
Haleluya.
Mimi nasema tu kwa Mungu asante.
Umesikiaje vile tumekuwa tunakuombea, ulikuwa na tatizo gani?
Yaani tatizo yenye niko nayo ni mkutu.
Mgutu.
Inanifanya mwili yote imekuwa mgonjwa.
Vile tumeanza kukuombea unahisi tofauti?
Vile mnanianza kuniombea, nataka nitembee.
Unahisi aje? Kuna tofauti vile uliingia hapa na saa hii?
Sasa saa hizi nimesikia nguvu.
Unasikia nguvu iko kwa magoti? Fanya namna hii. Piga piga teke tuone. Confirm kama ni kweli ama nguvu bado. Imeanza kuja.
Inaanza kuja.
Aliyeanza kuweka nguvu kidogo aweke zaidi na zaidi hadi ikamilike.
Asante.
Utembee na uruke kama ndama.
Asante.
Haleluya.
Amen.
Shangilia jina la Yesu kwa ushuhuda kama huo. Mama, tusalimie. Tupe ushuhuda. Bola kwa Nyasaye akholere. Shezi yako libukana.
Mirembe libukana, mirembe khandi.
Mrembe.
Inze ndi mudaifu, masikamo kano kalwalanga, mugongo kulwalanga. Azingulu tsianje yali mwana uyu naye wakhonyanga, naye waleranga. Ma kijana wundi mutititi wamakhokarwa. Umali mwika niyaushikha inze kabisa kabisa, kijana mdogo ali nyumbani.
Ulena. Ako wapi? Alingo.
Sasa khali inzekho ta.
Muleshile khula shina.
Alero sasa khurula Jumapili eyo, ainze nduli mwene uranji khwilera alomalomakho inze namenya nindilanga nimbola mwana tsa muti. Wanaparanga kali shilenje shu mwana muhindi lula yononokha. Sasa nendanjirehe noyu wayononokha. Sasa mwene uranji khucherera tsa tu, khali alacherekho munzu ta, khali alilekho ta, khali yenyi khulakayakho ninze ta. Nako kandi nako kenako nyacherere likali. Ashiri khuva mushiere ta.
Alisa ingo isai.
Ingo eyo arulanga atsia khwisipray pichipichi acherera.
Inga witsire ano, witsire bakhusayire mahitaji shi, obere ndi shida shi.
Ishida yandi nayo, mahitaji kandi nako manya khulia mbula, nabo kenyekha bambe mwandia. Bave mukhono kwa kuve mwangu. Ni vijana sasa vilio vilondekhana mianga vivili, mukhana naye ulonda uyu khuve navalondakhu.
Ai shida ibere khushokhulya.
Ishida yanje tsa ni shililwa, vambe ndi, nivakhambera wundi muliwo khuva
Ani mpaka Nyasaye abatirakho babe balayi, banyola amani nende akili nende Roho Mtakatifu khubanyole khukhaba bakhurera.
vave tsa valayi.
Yani khwenya Nyasaye atirakho achachire khu Silas ametekho khumukhana nende omusiani oyo.
Nakanga ninyanya nakanyanya tsa kambe nako kenako, lwendo linikhana naranji khucherera mwene khali saa ino asubuhi ya nono, mbere nzire khukhava mabere nenyola bwali mbula kijana wene akorwa. Yani ndolatsa ya juujuu nditu lakini makhuva alakatukha.
Tira imani. Nyasaye ni unyala. Tira lisubirako. Nyasaye alakhola alangwa wina?
Alangwa Victor Alwanyi.
Victor Alwanyi.
Alwanyi.
Haya, khulakhusayira khu Victor lano. Na umwene olikho nende ushuhuda Nyasaye akhutirakho nga babe bakhusayira.
Sasa lwa ndali mwene, inze manzi muchera baba. Yani ninjenda khutsa ndi shene shifwono sheno sana sana sheno. Sasa nunundi toto khutsia muchera nza ata mushiere uyo mwana wundi atsa muchera. Lakini ndola shiranji khuchenda bulayi.
Yani shichenda bulayi. Kholakho ori. Nga khamani ketsiremo, tsingulu tsirimo, tsingali.
Tsingulu tsirimo. Khali nyala khwirukha tsa.
Ratsakho khandi. Khandi onyala khwirukakho. Orio muno. Ola Nyasaye ukholere mufirenje, khandi alatirakho omwana oyo.
Kijana wene onyanga sana sana, avule khukora khwenze ta.
Aya.
Shichira avetsa nende
Obora lango wina? Silas ngo Victor. Lano khusayire khu Victor. Aya shukha nayenga madhabahu. Shukha nayenga bwali. Aya chinge mikhono ikulu. William, kuja ombea. Akakusayekho khu Victor lano ita. Alafu Silas utatusalimia tu tukimaliza kuombea Victor.
Anaitwa Victor. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, tazama Bwana, mama huyu anakuja mbele zako, yuko katika madhabahu yako. E Bwana, anatumika kama kiunganishi cha mtoto wake Victor. Baba, pahali Victor yuko, kutumia mama yake siku ya leo, Baba, tumrejesha nyumbani kwa jina la Yesu Kristo. Ya kwamba Bwana, pahali kijana yule amefungwa, Baba, tumfungua kwa kupitia imani ya mama yake. E Bwana Baba, tazama mama huyu ana matamanio kwa watoto wake. Baba, ana matamanio makubwa. Jehova, kutana na matamanio ya moyo wa moyo mama huyu. Ya kwamba Bwana, fungulia vibarua, achilia neema na kibali cha vibarua kwa watoto wake, ndiposa mama huyu akaweze kuishi katika nchi hii Bwana, na kushukuru kwa ajili ya watoto hao watatu. E Bwana, unawatenga, unaachilia neema na kibali, unaachilia maarifa, ujuzi na akili na busara itokaye juu yako, jinsi ulivyoachilia juu ya Bezaleli, ukaachilia juu ya Oholiabu. Na Baba, neno lako linasema haubadiliki kamwe. Baba, jinsi ulivyofanya, fanya hata sasa kwa mama huyu, na aje na ushuhuda, tukishukuru jina lako. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Naongea Kiswahili, nasikia Kiswahili.
Nani ataongea Kiluhya? Tunataka wokovu hapa. Haya.
Okay. Mama unaitwa nani? Josephine.
Alangwa Josephine.
Haya, tufunge macho, inua mkono juu. Nataka tumuongoze. Kila mmoja kule nyuma anyoshe mkono wake. Nataka tumuelekeze katika ombi la kumpokea Bwana. Bwana Mungu, nakuja mbele zako kama Josephine.
Yesu mwana wa Nyasaye nzetsa imberi kama Josephine.
E Bwana, siku ya leo
Litukhu lya nono lino.
microphone tatu. Microphone nyingine, watu wa kazi.
Akishaongea wewe unaongea, yeye anaongea. Tunataka atamke kwa mdomo wake.
Kwa mdomo wake.
Huyu wa kwanza, wewe unaongea kwa Kiluhya, yeye anaongea.
Nitaongea.
Yeye ni wa mwisho. Atarudia chenye wewe unasema. Wewe nao unarudia chenye huyu.
Sawa sawa. Okay, inua mkono mama Josephine. Haya. Kanisa pia inua mkono. Ningependa kanisa simameni. Unajua hili jambo ambalo tunafanya siku ya leo ni muhimu sana. Maana kuna sherehe kule juu mbinguni. Haleluya. Bwana Mungu, katika utatu wako,
Bwana Yesu mwana wa Nyasaye nzetsa imberi wowo.
Yesu mwana wa Nyasaye nditsa imberi wowo.
mimi Josephine
Ninze Joseph
Mimi Josephine
siku ya leo
litukhu lya nono
litukhu lya nono
nimeamua
namwe
kukupokea
khutsa imbeli wowo, namwe khutsa imbeli wowo
Khubukula ingo muonie.
khuvukula menye muhonyi wanje.
kukuchukua kama mkombozi wa maisha yangu.
khumbukula kama khunulitsa mbwoni bwanje.
Petronila? Yeah, ni kazi. Amen. Yes, baba inakuja. E Bwana,
Nyasaye wanje
Nyasaye wanje,
mimi Josephine
inzi Josephine
inzi Josephine
nimeamua siku ya leo
mbamwa litukhu lino
mba mwilitukhu lino
kukupokea
khukhwiyema
khukhwiyama
kama mkombozi wa maisha yangu.
khuli mwami wa maisha kanje.
khuli mwami wa maisha ganje.
E Bwana, nakusihi
Nyasaye wanje khulindanga,
Nyasaye unindanga
uondoe jina langu
rulitsa lira lyanje
rulitsa lira lyanje
kwenye kitabu cha hukumu
mushitabu sha boni,
mushitabu sha voni,
na uandike jina langu
wandike lira lyanje
wandike lira lyanje
katika kitabu cha maisha.
khu mushitabu shilimenya.
mushitabu shilimenya.
Siku ya leo
Tukhu lya nono
Litukhu lya nono
nimeokoka
mbokoke
nunu mbokoke
na nimekupokea kama mkombozi wa maisha yangu.
khwiyemi khuli mwami wanje.
khwiyemi khuli mwami wanje.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya nafsi hii ambaye Bwana imekupokea siku ya leo. E Bwana, maisha yake na ikabidhi mkononi mwako, ya kwamba Bwana utaongoza maisha ya mama huyu, watoto wake mikononi mwako, familia yake mikononi mwako, ya kwamba jinsi alivyokupokea siku ya leo, Baba unaanza kumshughulikia maisha yake. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen.
Pigia Yesu makofi jamani, makofi zaidi kama yale ya mbinguni pamoja na malaika, tushangilie. Haya, sasa Silas, nitaomba tu tusalimie sisi. Hiyo sauti mbaya ndio Mungu alikupea. Tuimbe tumepona. Imbe tumepona. Leo tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona,
Oh, tuimbe tumepona.
tuimbe tumepona,
Tuimbe tumepona.
tuimbe tumepona,
Oh, tuimbe tumepona.
tuimbe tumepona,
Oh, tuimbe tumepona.
tuimbe tumepona,
Oh, tuimbe ametenda.
tuimbe tumepona,
Oh, tuimbe ametenda.
tuimbe ametenda, tuimbe.
Aya, sema tu hi. Sema hi. Hi. Wala humlembe bosi. Sauti imeenda api? Akona homa. Eh? Alende homa mama. Eh? Moyo kuikale. Usikii vizuri. Olwala hivi. Bwana akikujaza na roho yake, anakujaza na roho wa Mungu. Na roho wa akili timamu. Na roho wa ukweli. Yeye ni mwana wa Mungu, mwana wa mfalme. Silas ni mwana wa Mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa Silas, mwana wa mfalme. Angalia watu wenye baba yako anatawala. Angalia, waangalie. Silas mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme. Aya, beba tu mkono juu basi. Kama sauti ni mbaya, sema tu. Beba mkono juu, sema halo. Shese habandu khola hore. Ndola khola hore. Aya, tumpigie Bwana makofi anapoenda kuketi. Silas, next time wewe utatoa ushuhuda kali, si ndio? Bwana akutende mema, akamilishe kazi njema aliyoanza ndani mwako. Najua ameitenda na atazidi kuitenda. Bwana Yesu apewe sifa. Silea koko tofauti, amekuwa tofauti. Kwa hivyo kama Naaman azidi kujitumbukiza katika kidimbwi cha madhabahu, mara ya kwanza leo tena, mara ya pili next Sunday tena, mara ya tatu ile Jumapili ingine, mara ya nne na mara ya tano na mara ya sita, na ukoma ukafanya nini? Ukaisha. Pigia Bwana makofi matendo makuu ambayo ametenda katika wapendwa wake. Nani mwingine ako na ushuhuda ninaporudisha program kwa kiongozi?
Bwana kumshangilia Mungu. Hiyo ni makofi kweli imetosha.
Karibu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Niko na ushuhuda. Kuanzia mlitoka nyumbani Jumapili. Ai, tumeona mambo ya ajabu. Maadui wote wamekuja wamekuwa marafiki. Yaani nyumba inajaa, wenye walikuwa waongei na mimi. Saa hii ndio wanataka waongee wakicheka, yaani hata wanataka tu kunibeba. Nashindwa kwani kumeendaje? Upande wa biashara, wapendwa wa mama wenye mnafanya biashara, nachonga viazi ya 700 haitoshi. Haitoshi. Nitakana tu nichonge, yaani nichonge viazi gunia moja. Naletewa pesa na biashara imeisha. Na book, yaani sijaanza kazi, watu washa book tayari.
Na Bwana azidi kukupanua zaidi, akuongezee zaidi, utoke kwa kibanda uende katika duka na katika supermarket. Baraka tele tele, apanue mipaka zako katika jina la Yesu Kristo.
Asante, mbarikiwe.
Ushuhuda imefika hapo. Tunaenda kwa kipindi cha wageni. Kama wewe ni mgeni umetutembelea, labda umekawia sana huonekani, wacha tuone kwa ishara ya mkono.
Praise God. Bwana asifiwe. Mi ni mgeni huku, nimekuja leo. Nimeletwa na Maureen. Mariel. Naitwa Sheana Fonesi natoka Kisumu but nasoma Kitale. Huku nimekuja attachment. Naishi hapa.
Mwingine mgeni apokelewe na hapi. Rudi hapa, rudi hapa upokelewe na hapi. Huyu anaitwa nani? Wewe ndio utapokea huyu. Mumeona hiyo hug?
As the technical team wenye huwa tunatembea field kidogo kusaidia customers wetu. Hiyo ndo profession, but professionally nimefanya diploma in automotive na artisan in electrical. Thank you.
Haya, peana hug.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu si mara mbaya. Hii ni mara yangu kukanyaga hapa mara ya kwanza. Sijaingia kipindi kanisa lingine. Leo nimeingia na nimeletwa na my brother kwa hapo Mr. Boy. Anaweza huyo tu muone. Asante, ni mahali pazuri. Mungu awabariki.
Mbona ungekuwa umesimama? Jo. Basi kwa wadada. Wadada tumeona chenye kinaendelea.
Wanaume wako mbele.
Yaani Mary huwezi tembea na mgeni kutoka hapa juu. Mary, utuletee wageni na wengine.
Yes.
Tushangilie wageni. Si tumefurahi kupata wageni. Wageni tumewakaribisha sana katika nyumba ya Baba. Muweze kututembelea na kukaa nasi. Karibuni sana. Ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru kila mmoja ambaye amehudhuria mkutano wa leo. Najua tulipoanza tulianza na Mungu akituongoza. Tunaelekea tamati, tunazidi kumshukuru huyu Mungu maana amekuwa upande wetu. Wageni, wakati tukimaliza ibada mtakalia hizi viti za mbele, mtakutana na dada Irene. Irene. Wenye wajua Irene ndio huyu hapa. Kipindi kinachofuata ni kipindi cha matangazo. Karibu sana Sara.
Bwana asifiwe. Amnipigie kwa makofi. Bwana asifiwe. Mi nashukuru Mungu na nimefurahi sana. Hey, Joy anazidi tu kurembeka kila siku.
Amedai nywele.
Mnaonaje amedai nywele venye kunaendelea?
Amedai nywele.
Bwana asifiwe. We are very happy kama kanisa tumefurahi sana. Na Joy huku naona venye tunarembeka. Hapa ni kurembeka tu. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefika. Kwa niaba ya kanisa ningependa kushukuru kila mmoja ambaye alichangia kwa njia moja ama nyingine kwa ajili ya evangelism. Bwana asifiwe. Huwa tunaambiwa na baba kila siku ni tutoke. Si tukitoka kuna matunda. Kwa hivyo towards the same, nakaribisha wageni wetu. Mtakutana na Pastor Irene hapa. Irene aliweva. Irene, simama wakuangalie. Unajua ameona tu mgongo ukafanya hivi. Simama uangalie wajue Irene sura. Huyu ndio anaitwa Pastor Irene. Mtakutana na Irene hapa. Over the same, ningependa kuwajulisha members ya kwamba concerning evangelism, tutaendelea na evangelism challenge kwa fellowships zetu. We must go out and reach out to the people. Na kufikia watu lazima tukue na hela. Sawa sawa. Kwa hivyo tunapoenda kwa vikundi vyetu vidogo tutajadiliana kuhusu evangelism, resource mobilization in evangelism. Tangazo la pili ni kwamba viongozi tunakutana kesho. Kuanzia saa ngapi? Wacha nisiwaambie saa leo. Kuanzia saa ngapi? Kuanzia 5 tutakutana hapa. And then tuko na concerning usafi ya kanisa, Glorious wamemaliza. Next ni wakina nani? Next ni bidii wana take over concerning usafi ya church.
Na wakati tunaenda kwa hizo small groups, tunaenda kujadiliana mambo ambayo tumefunzwa leo na programs za kila ushirika yenye iko nayo. Ya mwisho, jinsi huwa nawaelezea, akili kichwani, Yesu moyoni, kazi mkononi, nguvu kiunoni, alafu pesa wapi? Mfukoni. Akili wapi? Yesu wapi? Kazi wapi? Nguvu wapi? Pesa wapi? Wengine sioni wakifanya, ndio sababu mnashinda mkisota tu kila wakati. Kwa hivyo over the same, tuko na Capacity Training Institute, CTI. Na under CTI kuna hii project yenye tulisema cook, learn and carry. Kuna siku baba alifundisha hapa tukaambiwa maneno ya kupika matumbo inakaa, mnaelewa? Na sijaisikia mtu mwenye akisema anataka kupika matumbo bora. Mama huwa unasema chakula bora si
Bora chakula.
tunaelewana? Chakula bora si bora. Kama ni kuvaa, kuvaa vizuri. Kuvaa bora si bora kufanya nini? Kuna tofauti tu ya kuvaa bora na bora kuvaa. Sawa sawa. And as a ministry tungependa kuhimiza na kusensitize members wa huduma ya kwamba tuko na hiyo mradi ya kupika, na hata hiyo mradi ya kupika tunataka tupike chakula bora. And when you prepare good meals, you prepare meals that can be taken by kings and queens. Sawa sawa. Na over the same tuna sensitize members ya kwamba kwa hizo vikundi zetu kuna karatasi yenye huwa inaenda, you write a trade. Tunataka tukuje, we are telling you this because tumemobilize watu kutoka nje, wanakuja wanasoma, wanapata ujuzi, wanaenda, na sisi bado tunasema sina mbele wala nyuma. Nikisimama tu sitachoka kuambia. Nikisimama hapa hivi mnaona wapi? Nikifanya hivi. Sasa wewe wakati uko hapa na unasema una mbele wala nyuma, nashangaa hiyo inamaanisha nini? Sawa sawa. On that note, mama anakuanga CTI huko kila siku. Na mama ni mwalimu mwenye amekuwa accredited na serikali kupika. Wangapi?
Ametrainiwa na Moi University for 4 years kupika tu. Kwa hivyo hakuna kitu naweza shindwa kupika. Na akapewa license ya kutrain watu katika upishi
Na wenye na TVET.
na TVETA,
Sawa sawa. So wakati uko hapa tunataka tuboreshe hiyo chakula yenye tunapika. Wangapi wenye wameona status zake of late? Mmeona? Na ni wangapi wame reach out kwake baada ya kuona status?
hata Facebook.
Venye Esther alisema kitu hapa ya kwamba kuna watu kwa SMS huwezi wapata, lakini status huwezi wakosa. Mimi nikiwa mmoja wao. Wenye huwa wana view status yangu sikosekani kwa status, ndio. Lakini naambia watu niko technologically challenged, lakini hapo kwa status hapana. Kwa hivyo ningependa kuwasia kwamba mama ako huko, tutumie mama wakati bado neema iko.
Na naona mialiko inaanza kuwa nyingi.
Itafika mialiko imeanza kuwa ya nje mingi, utatamani kufundishwa hiyo kupika. The way baba alikuwa anatuambia tumtumie kama bado yuko. Saa hii hata sasa hapatikani, lakini tunazidi kumwombea Mungu amtangulie na ampe kibali. Over the same, wakati tunaenda kwa fellowships zetu tupange how will tutaweza kuja kufundishwa. Hiyo ukikuja si kusoma kila siku. Kuna tu kitu yenye watu wanaogopa ati nitashinda huko na ni kutoka saa ngapi mpaka saa ngapi. Hii ni RPL. Unapanga, we mwanafunzi ndio unapanga, unakuja kupata ujuzi. And something good about hii ni ukishapika hiyo chakula tena unabeba unaenda nayo wapi? Nyumbani. Unaenda kuambia watu hii ndio chakula nilikuwa napika. Tayari uko na ujuzi na pia umerudi na chakula yako wapi? Nyumbani. Simbarikiwe.
So labda kuzingatia about chenye Sarah amesema, tuko na program ya upishi. Acha nisimame. Tuko na program mbili ya upishi. Ya kwanza inaenda 6 month. Hiyo 6 month utapata diploma kwa upishi na mambo ya hospitality. Hospitality wenye wamesoma zaidi wanajua. Ukienda kwa hoteli kubwa kubwa kama Golf, wana employ, wanaandika watu katika mambo ya hospitality. Kwa hivyo hii inaenda kwa miezi 6.
Na hii yenye Sara anasema inaenda kati ya siku 3 na siku 5, ni ya wiki moja tu. Na pia inaweza enda siku moja kama kile chakula ambacho unataka kujifunza ni chepesi kujua na we ni mwepesi wa kushika. Kwa hivyo ni kosi ya wiki moja kuanzia siku 1 hadi siku 5 kulingana na wepesi wa akili yako kushika. Kwa hivyo tunapika vyakula vya aina yote, viwe vya ki local, ki traditional, vile vya kiasili na vile vya kigeni. Kama unapenda kupikia watalii tunapika. Kama unapenda kupikia watu wa kienyeji kama Lia, kama Maboni, kama Mokimo, hizo zote za kienyeji pia tunapika. Kwa hivyo unachagua ni chakula gani ungependa kujifunza kati ya siku 1 na siku 5, alafu unasema unajiandikisha chini, mimi nakupa vifaa vya kubeba, manake unafaa ukuje na unga ama kile chakula ambacho unataka kupika vile nitakuelekeza, ndiposa ukishakipika upokee ujuzi na hata certificate ya CTI ambayo itakusaidia huko mbele. Utabeba certificate, ubebe na chakula na ubebe na ujuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumejazwa na roho wa upishi, si wa kunena kwa ndimi peke yake. Mhubiri ametuambia tujazwe na talanta kadhaa. Mimi nimejazwa na roho wa upishi, wa kunena kwa ndimi, wa kufundisha, wa kuhubiri na hata wa kunyamaza. Bwana Yesu awabariki. Apostle hayuko na sisi. Nimejazwa na roho wa kunyamaza. Najua kunyamaza inapohitajika. Apostle alienda mwanzo, alienda wapi? Kitale. Akimaliza Kitale akaenda Nakuru, akimaliza Nakuru akaenda Nairobi. Saa hii ako Tanzania, ako Dodoma, atakuwa na hudumu huko leo. Akimaliza Dodoma atakuwa anarejea Kitale, alafu atarudi hapa. Tuzidi kumweka katika maombi tunapojua ya kwamba anafanya kazi ya Mungu na sisi ndio tunainua mikono zake na kumweka mbele za Bwana azidi kupata neema zaidi na nguvu mpya kila wakati. Oh, administration anasema amesahau kuwatangazia kwamba Friday tunakuanga na kesha hapa. Inaongozwa na Praise and Worship Team, na sisi sote tunaalikwa tuungane nao, tujifunze kuimba, kuabudu na tujifunze neno zaidi na katika maombi. Kwa hivyo tunakaribishwa kwa mkesha wa Friday, unaendelea kila wiki. Ukipata nafasi tafadhali, uko wazi, usiseme ni praisers peke yao. Bwana Yesu awabariki sana. Narudishia programu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumefika tamati. Ningependa kukaribisha mama wa Pastor Abiud aweze kuairisha ibada tunapoingia kwa vikundi zetu. Karibu sana mama Pastor.